Rapper Kanye West anafunguka kuhusu sababu zilizofanya hadi P Diddy awe mnyama kiasi kikubwa namna ile, japokuwa mwanzo aliposema walimuona kama chizi hivi. Yes, hii ni Dream Media na mimi naenda kama Alpha the baddest one. Rapper Kanye West anasema kwamba yanayofichuka kwa sasa kuhusu rapper Diddy alishawahi kuyasema miaka miwili iliyopita, ila akaitwa kichaa. Anasema aliyokuwa anafanya P Diddy yanatokana na masharti ya jamii ya siri Illuminati inayomuongoza. Kanye West anasema mfumo wao ni rahisi tu. Kwanza wanakupa nguvu ili waweze kukucontrol, na pale watakaposhindwa kukucontrol wanakupoteza na kukunyang'anya kila kitu. West ametaja pia baadhi ya mastaa wanaoongozwa na Illuminati akiwemo Meek Mill, Diddy, Jay-Z, Beyonce, Dr. Dre na wengine kibao. Kanye West anasema Illuminati wana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z na Beyonce, Diddy na kila mtu, lakini sio mimi. Mtu pekee anaweza kunicontrol na kunivunjia heshima kama akitaka ni Mungu tu. Mama yangu leo hii hayupo kwa sababu alimtoa kafara. Michael Jordan alimtoa kafara baba yake. Dr. Dre pia alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Kama ukiwa Hollywood unatoa kafara nyingi tu ili tu wakupe nguvu, umaarufu na pesa, alafu wanakucontrol, unakuwa chini yao. Mungu ananipenda na ndio maana nilimrudia na kuwa Mkristo. Nilipokataa kuwa chini yao, hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, na badala yake walichukua kila kitu nilichokuwa nacho, ikiwemo dili la Adidas. Baada ya kuchukua kila kitu, jarida la Forbes lenye chuki dhidi yangu lilikuwa la kwanza kuchapisha taarifa kuwa utajiri wa Kanye ni dola milioni 4, na niliishia kucheka tu kwa sababu mimi bado ni bilionea. Yesu ni mfalme na Mungu ananipenda. Hivyo nasema ukweli huu, ikiwa Mungu yupo upande wangu, basi hakuna kitu kitanitokea.
They can't control you. They can't. They try to suppress you, but that's how they try to categorize you.
They can't control me. You get what I'm saying? They can control Shaq. They can control Charles Barkley. They can control LeBron James. They can control Jay-Z and Beyonce.
But not you, man.
But they can't control me. And you see, it ain't no name I won't name.
Not you. Exactly.
It's up.
Not you.
You know what I'm saying? And just for Minister Farrakhan, I love you, but the way you read that, I took that as a slight. You know what I'm saying? I'm taking no disrespect from nobody. So let's get on the phone and let's talk that out. I don't care who you are. I ain't taking no slice from nobody, right? I ain't taking no slice from nobody. It's God. That's the only person that I serve. My mom ain't here. My mama was sacrificed.
Me too.
You understand?
Yeah. You Christian too.
Michael Jordan, what about him? His daddy, right? Bill Cosby, his son, right? Dr. Dre, his son. You know, out in Hollywood, a lot of people come up missing. Feels like it might be a lot of that in order to control, traumatize. They want to monetize and traumatize. And God loved me. You understand? They hit me. Gap, Adidas, all that away. Still Forbes, who hate me, right? Had to write net worth 400 million. Jesus is king. God loved me.
That's more important thing in your life.
That's the thing.
Haya aliyasema Kanye. Kwa sasa Diddy anaandamwa na kesi za kingono mahakamani, ambapo amefikia hatua ya kuuza mali na nyumba zake ili kumaliza misara hiyo inayomkabili. Unajua, kwa Diddy kulikuwa na issue nyingi sana na kesi nyingi sana ambazo zimekuwa na mrorongo mrefu sana. And na hivi vitu ni kama Diddy ashawahi kuvitabili before. Mfano, kuna interview ya kipindi kirefu sana Diddy alishawahi kusema yeye anafanya pati nzuri sana ambazo zina mvuto na pengine zinafanya watu wengi kuvutiwa na pati zake, na akasema anaona baadaye atakuja kukamatwa kwa sababu ya pati zake. And now Diddy amekamatwa na kawekwa selo, ambayo hiyo selo pia R. Kelly ashawahi kuwekwa pia. Ni moja kati ya selo hatari sana ambazo Diddy anahofiwa kufanyiwa kitu chochote kibaya, ikiwemo kuondolewa uhai, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao watakuwa wanahitaji kumuua Diddy ili kuandika historia kwamba mimi ndo nilimuua Diddy na vitu kama hivyo. And pia kuna baadhi ya kelele ambazo zinasema kwamba Diddy anaweza akajiua wakati wowote kuanzia sasa. Sio kesi sana kwa sababu majambo bana yaache yaendelee kuwa yalivyo hivi, lakini pia unaweza kuandika ujumbe wako mfupi kuhusiana na haya majambo kupitia uwanja wa comment hapa kupitia page ya Dream Media, na mimi naitwa L5 the baddest on top in town.